Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Mwakenya TV, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini la kwanza, naomba tukaweze kudumisha amani katika taifa letu la Kenya. Mumekuwa mkishuhudia maandamano ya kichacha kuhusiana na naibu inspector general wa polisi humu nchini Eliud Lagat, lakini sasa hivi ameweza kuvamiwa ghafla, na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua ni kivipi amevamiwa, nani amemvamia, sababu ni zipi. Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, naomba tu ukaweze kubonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, tunakukaribisha. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Mwakenya TV, maana tunapoweka utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Mwakenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to today's analysis. Tangu mwanablogu mshawishi wa kimitandao Albert Ojwang aage dunia, kulikuweko na madai hapa na pale. Tukashuhudia maandamano ya kichacha katikati mwa mji wa Nairobi, huku waandamanaji wakiwa na ombi moja ili Lagat aweze kujiuzulu kwa madai yale anahusishwa na baadhi ya Wakenya kwa maswala ama kwa sababu yeye ndiye alikuwa mlalamishi katika habari zile ambazo ziliweza kuchapishwa na mwenda zake Albert Ojwang. Lakini sasa Eliud Lagat amevamiwa ghafla na seneta wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni kiranja wa wengi katika bunge la seneti Boni Khalwale. Amemvamia Lagat. Tusikize vile amemvamia, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize what Khalwale has said.
Ni kwa nini DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa akafikisha shilingi milioni 364, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba DIG ukishtakiwa iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. Yeye kujiondoa is not enough.
Umesikiza vile Boni Khalwale ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA ambacho kinaongoza vile amemvamia Lagat. Umesikiza vizuri, because I don't want to repeat myself. I want to put it into perspective so that we can understand why the Deputy Inspector General Eliud Lagat is being attacked. Mbona Lagat anaandamwa? Point number 1. He stepped aside instead of resigning. Wiki jana Lagat aliweza kujiondoa afisini kwa muda, lakini hakujiuzulu. Haya ndiyo yanasababisha Lagat kuvamiwa na baadhi ya wanasiasa humu nchini, wengine wakipendekeza aweze kukamatwa. Na sio Khalwale peke yake anazungumza haya. Otiende Amollo, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Rarieda, aliweza kusema ya kwamba kujiondoa kwa Lagat afisini, kujiondoa kwake hakuna faida, angejiuzulu ama afutwe kazi. Tusikize.
Mr. Speaker, there is nothing like stepping aside in law. You cannot discipline yourself by saying you've stepped aside. What does that mean in law? Mr. Speaker, I want to suggest that this whole issue is a charade. I invite, Mr. Speaker, that we look at the National Police Service Act, we look at Section 17. Under Section 17, the President can remove the DIG, can retire the DIG, or can redeploy the DIG. None of those can be done by the DIG themselves.
Kwa hivyo vile Lagat hakujiuzulu ndio maana anashambuliwa na wanasiasa. Hata yule ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti, Aaron Cheruiyot, aliweza kumwomba Lagat aweze kujiuzulu.
To appreciate and be clear of my conscience that what really happened, if it was up to me, to advise Mr. Langat that nobody has said that you're guilty, but for the country to appreciate and for myself, even as your friend, to appreciate and be clear of my conscience that what really happened, that you step aside until investigations are concluded, Mr. Speaker, so that we appreciate and we know what really happened.
So kuvamiwa kwa Lagat ama kushambuliwa kwa Lagat ni kwa sababu hakujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia ili kuruhusu uchunguzi kuendelea. Ndio maana wanasiasa wanaendelea kumvamia. Namba 2, kwa nini anaandamwa? Kuna wale ambao wanapendekeza haweze kukamatwa kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya wahusika wale ambao wanadaiwa kwa mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang wametiwa mbaroni, wako kwa jela uchunguzi unapoendelea. Ndio maana wengi wanamtaka aweze kukamatwa, jambo ambalo limeleta tofauti kidogo katika taifa letu la Kenya. Mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua wamekuwa wakisema ya kwamba Lagat anastahili kukamatwa. Tusikize.
Ni madharau, si madharau? Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo.
Sasa haya yote ndiyo yanachangia Eliud Lagat kuendelea kuandamwa na kuvamiwa na wanasiasa humu nchini. What do you think? Je, kutakuwa na haki katika familia ya Albert Ojwang kulingana na wewe? Uchunguzi unapoendelea, kutakuwa na haki kwa familia ya mwenda zake Albert Ojwang? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa wewe ni mgeni, tunakukaribisha, lakini nakuomba tu, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to ring the bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.